Leo ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele ya wakuu wa nchi na serikali ya SADC, lakini pia nilibahatika kuzungumza wakati wa mkutano maalum wa SADC uliofanyika Maputo, Msumbiji mwezi Juni mwaka huu. Lakini pia ni mara kadhaa niliwahi kuzungumza mbele ya wakuu wa nchi na serikali wa SADC wakati nikiwa makamu wa rais. Hata hivyo, leo najitambulisha kwenu rasmi wakuu wa nchi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, tarehe 17 Machi mwaka huu nchi yetu iliondokewa na kiongozi wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa msingi huo, naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania wote kutoa shukrani nyingi kwenu wakuu wa nchi na serikali wa jumuiya ya SADC kwa mshikamano mkubwa mliotuonesha wakati taifa letu likipita katika kipindi kigumu katika historia yetu. Binafsi nimefarijika sana kutoa hotuba yangu ya kujitambulisha kwa wakuu wa nchi na serikali nikiwa hapa Malawi. Nimefurahi kwa sababu kwa Watanzania wengi Malawi ni nyumbani na kwa Wamalawi wengi Tanzania ni nyumbani. Kwa hiyo mimi leo nipo hapa nyumbani. Sababu nyingine iliyonifanya nifurahi kutoa hotuba yangu ya kujitambulisha hapa Malawi ni kwamba Malawi ndiyo taifa la kwanza ndani ya ukanda wetu wa SADC kuwa na rais mwanamke. Hivyo basi naamini kwa kujitambulisha hapa naongeza msukumo kwa wanawake wengi zaidi kujiamini na kuhamasika kushiriki kwenye vyombo vya kufanya maamuzi. Lakini leo pia nimesikia historia nyingine ya Malawi kwa wanawake, kwamba katibu mtendaji wetu wa jumuiya ya SADC pamoja na wengine wote wakati anachukua madaraka hayo yalifanyika hapa Malawi, lakini wakati anaachia inafanyika hapa Malawi. Hii ina maana kwamba Malawi ni nchi yenye baraka kwa wanawake. Asanteni sana wa Malawi.